Alhamdulillahi salamu abdihi istafa wa ala khairi nabihi istafa amunazila alayhi min rabbihi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim lafiqul ardi alhijazi habibu nurul uyuni walilqulubi tabibu wa fi samai ahmadun wa fil ardi Muhammad wa inda alilahu mukramun wa mahbubu. Ilahi qara'atu baba arrajai wannasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin ya salam sallimna wal muslimin. Amma baad, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia kipenzi chetu Mola na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mama yangu, dada yangu, ukhti yangu ambaye unanisikiliza, na mjomba yangu, kaka yangu, la tahzan farahmata wasaat kulla shay'in, usikae ukakosa raha. Na karibu tunaingia mwezi wa Ramadhani huu, tuko katika Shaaban, tukithirisha kheri nyingi sana. Usikae ukahuzunika, farahmatuhu, kwa sababu rehema zake wasaat kulla shay'in, imezunguka imeenea kila kitu. Kwenye Qur'an Allah anasema wa rahmati wasaat kulla shay'in, na rehema zangu zimeenea kila kitu. Na muda huu tumezungukwa na rehema za Allah. Tunamuomba Allah tudumishie rehema hizi, mimi pamoja na nyinyi. Ndugu zangu, mwanadamu anakutana na mambo, matatizo, majanga na vimbwanga, mpaka inafika hatua anajiuliza katika nafsi yake, kwa nini haya yote yanatokea kwangu? Kwa nini haya yote? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, lau ya'lamu almu'min, lau angejua mu'min, ma inda Allahi min aluquba, kile ambacho kinachomsubiri mbele ya Allah katika adhabu, ma tamaa fil jannati ahad, hakuna mtu angetamani janna. Yani mtu angejua zile adhabu zinazomngojea kesho akhera, asingetamani pepo. Allah tukinge na jahannam. Kisha akasema ayo anaambiwa nani? Mu'min. Lau ya'lamu almu'min, lau ya'lamu almu'min, lau angejua ni mu'min, ma inda Allahi min aluquba, yale adhabu ziko mbele ya Allah, ma tamaa fil janna ahad, katika waumini asingetamani pepo. Kisha akasema walau ya'lam alkafir ma inda Allah min arrahma, na lau angejua kafiri yale yanayopatikana kwa Allah katika rehema zake, ma qanata min aljannati ahad, kafiri yoyote asingekata tamaa na rehema za Allah. Ya salam. Takhayal mai ayuha al-akhi al-habib, ewe kaka yangu kipenzi, fikiria. Watakhayal mai ayatuha al-ukhta al-fadila, dada yangu mtukufu, zingatia. Indama yajma'u Allah an-nasa yawm al-qiyama, pale Allah atakapowakusanya watu siku ya Kiyama, hufatan ura ghurlan, hawana viatu, zile nyama alizokatwa katika udogoni zimerudi. Lilukufu fil ardh, hawana viatu, watasimamishwa katika ardhi al-mahshar 50,000 sana, miaka 50,000. Waqad danat ash-shams fawqa ar-ru'us, jua limesogezwa chini ya vichwa, hatta kanat kamiqdaru al-mail, mpaka lile jua litakuwa mtu hana nguo, hana viatu, unyama umerudi, jua litakuwa meli moja. Waqad ghariqa an-nasu fi arqihim, kuna watu pia watale jasho litakalowatoka litawazamisha. Faminhum man yasil, wengine itafika lile jasho yao ila kaabai, kwenye magoti yao maondo. Waminhum man yasilu ila rukbatai, katika magoti vitanga vya miguu. Waminhum man yasilu ila haquya, wengine itafika mpaka katika shingo zao, wengine itawafunika ile jasho aljumuhu larq liljama. Waqad jia bijahannam, na siku hiyo ndo italetwa Jahannam. Laha 70,000 zimam, maa kulli zimam 70,000 malak yajurrunaha fatazfir jahannam zafaran shadida. Allah, itakuwa Jahannam italetwa siku hiyo, moto utatoa sauti. Fala yabqa malak muqarrab, Hakuna atakayebakia malaika wa karibu, wala nabiyun mursal, wala mtume aliyotumilizwa, illa jatha ala rukbatay waqala ya rabbi sallim ya sallim. Malaika watasema ya rabbi tusalimishe, na mitume itasema ya rabbi sallim. Fi tilka lahza yabda'u an-nasa fi al-bahth an ayi makhraj min hadha al-mawqif al-asib. Watu katika hali kama hiyo, jahannamu iko mbele, jua kali, hawana viatu, chini ardhi ya shaba, jua meli moja, watatafuta njia fi al-bahth an ayi makhraj min hadha al-mawqif al-asib, tutatokaje katika dhiki kama hii? Fayadhhabuna ila Adam alayhi salam, watu watatoka wataenda kwa Sayyidina Adam, liyashfa'a lahum inda Allah fi an yabda alhisab, watakiwe shafaa ili Allah aanze hisabu. Falmawqifu asib jiddan, wallahi sehemu itakuwa ni ngumu nzito. Wa idha bi Adam alayhi salam yaqul, Sayyidina Adam akiambiwa anasema inna rabbi qad ghadaba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithla, hakika Mola wangu leo amekasirika, hajakasirika kabla ya hapo, walam yaghdab ba'dahu mithla, wala hatukasirika baada ya hapo. Wa innahu nahani ani shajara, na mimi nafsi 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 yangu Allah alinikataza nisikaribie mti, nafsi nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine msinijie mimi. Idhhabu ila Nuh, nendeni kwa Nuh ndugu yangu. Fayadhhabuna ila Nuh thumma ila Ibrahim, wataenda kwa Sayyidina Nuh. Nuhu atasema vile vile, nimewaombea watu wangu wakaangamizwa, leo Allah amekasirika, hajakasirika kama leo wala hatukasirika. Nafsi nafsi, nilimuomba mwanangu asiangamizwe na mke wangu wakaangamizwa, nikamlaumu Mola wangu. Thumma idhhabu ila ghairi, atasema kisha nendeni kwa mwingine. Idhhabu ila Ibrahim, nendeni kwa Ibrahim. Sayyidina Ibrahim atasema yale yale, atasema idhhabu ila Musa, nendeni kwa Musa. Nafsi nafsi. Watu wakifika kwa Musa watamwambia anta kalimullah, wewe ni mzungumzaji mnenaji na Allah. Idhhab ila rabbika liyashfi lana, idhhab ila rabbika liyashfi lana, nenda kwa Mola wako tupate shafaa. Liyadhhab ahla aljanna aljanna, watu wa peponi waende peponi. Wa yadhhab ahla an-nar an-nar, na watu wa motoni waende motoni. Sayyidina Musa atasema nimeua nafsi mimi, naogopa Mola wangu ataniuliza nafsi nafsi. Kisha thumma atasema Sayyidina Musa idhhab ila Isa, nendeni kwa Isa. Sayyidina Isa alayhi salam ambaye wanamuita Yesu, wanamuita Jesus, atasema mimi watu waliniita Mungu, sijui vipi nitamwangalia tena, ilahaini wa ummi, tena walituita mimi na mama yangu, naogopa kumwona Mola wangu. Thumma ila Muhammad alayhim jamia, Sayyidina Isa atasema nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo litapelekwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ewe ambaye humsalii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe ambaye huna habari na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, Mtume atakukumbuka? Kama wewe katika haya maisha hukumkumbuka yeye katika uhai wako, katika furaha na starehe zako? La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala maabudun ghairuk, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula, subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Fayatuna an-nasa ila Muhammad alayhim jami'a afdal as-salati was-salam. Sayyidina Muhammad, fayadhhabu an-nabi sallallahu alayhi wasallam liyashfa'a lin-nas fi bad'il hisab, ataenda kuwaombea watu ili wapate kuhesabiwa. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyati walilqulubi bakau ya man akhlaqu ma tahwa al-ula minha wa ma yata'ashaku al-kubara zanatuka fi khuluqin 'azim shamailun yughra bihinna wa yula'u al-kurama Walau anna al-insana taghayyara millatan lakhtara illa dinaka al-fuqara almuslihuna asabi'un jumiyat yada hiya anta bal anta yadun bayda. Sallu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Watu watakwenda kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akifika pale ataambiwa atasujudu kwa Mola wake, sijida iliyokuwa ndefu, sijida ikiandamana na kilio na huzni, sijida ikiandamana na majuto, kwa sababu si ya umma wake tu, bali ya umma wa mwanzo kutoka Adam, min Adam ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fashahid anna Allah azza wa jalla ala rughma min annahu fi dhalika al-yawm yaghdab ghadaban shadidan, kama vile ilivyokuwa Allah amekasirika hasira kubwa, lam yaghdab qablahu mithl wa lam yaghdab ba'dahu mithl, wala hatukasirika mfano wake, illa annahu qal, lakini Allah atasema kama fi sahihaini, inna rahmati sabaqat ghadabi, atasema hakika rehma zangu zimetangulia hasira zangu. Katika wafi riwaya, inna rahmati taghlibu ghadab, hakika rehma zangu inashinda hasira zangu. Farahmatuhu, hakika rehma za Allah, sabaqat ghadabu, imetangulia hasira zake. Bal wataghallab ghadab, bal imeshinda na adhabu zake. Waqad ja'ala Allah lihadha al-yawm 99 rahma, Allah siku hiyo ya kiyama ameweka rehma 99. Wa fi al-hadith alladhi rawahu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, katika hadith ambayo ameipokea Imam Muslim kwa mtumi mtukufu wa daraja anasema, inna Allaha khalaqa yawma khalqi as-samawati wal ardi mi'ata rahma, Allah alipoumba mbingu na ardhi aliumba rehma 100. Kullu rahma, kila rehma iko tabaq ma baina as-samai wal ardh, iko katika tabaka baina mbingu na ardhi. Faja'ala minha fil ardi rahma, lakini katika huu ulimwengu wetu Allah kaiweka rehma moja. Fabiha, kwa rehma hiyo anakuwa anafanya upole, alwalida ala waladiha, mama kwa mwanawe, mzazi kwa mtoto wake, rehma hiyo. Walwahsh, na wanyama kwa wanyama wenziwe, watair, na ndege, baadhuha ala baadh. Fa idha kana yawm alqiyama akmalaha bihadhihi rahma, siku ya kiyama ikifika Allah anazitoa rehma 99. Tunamwomba Allah tujalie tuingie katika rehma zake ya Rabb. Rahmaka ya Allah. Ya Rabbi warahimu ndugu zetu wa Palestine, ndugu zetu wa kila Libya, ndugu zetu wa Suria, ndugu zetu wa kila sehemu, wa Ulaya, wa Afrika, wa Kongo, wa Tanzania, wa Kenya, wa Somalia, wote wa Afrika ya Rabbi, ndugu zetu wape faraja kwa rehema yako. Nchi zetu zipe amani na utulivu, tujalie katika nchi zetu tupate amani sisi na viongozi wetu ya Rabbi. Kwa hiyo jaala Allahu rahma mia juz'a, Allah kajalia iko katika vipande juz'a, ameigawanya 100 ya Rabb. Faamsaka indahu 99, akaizuia 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, akashusha juz'a moja, sehemu moja tu. Famin dhalika aljuz tatarahamu alkhalaiq, hiyo sehemu moja aliyoishusha ya rehma, viumbe wanahurumiana. Hatta tarfa'u dabba hafiraha an waladiha khashyatan tusiba, yule mnyama anaogopa kuinua ile kwato yake, anaogopa mwanawe asije akamdhuru. Fashahid annahu jalla wa ala fi dhalika alyawm, angalia siku hiyo ngumu sana ambayo lam yaghdhab qablahu mithla walan yaghdhab ba'dahu mithla, hajakasirika kabla wala hatokasirika tena. Fa innahu, si vinginevyo atapewa idhni linnabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya shafaa. Tunamwomba Allah tujalie na sisi tuingie katika shafaa. Wa yu'dhanu lil anbiya bishafaa, na mitume mengine kwa baraka ya mtume pia watapewa washafie watu. Wa yu'dhan lil malaika bishafaa, na malaika na wao wataambiwa haya na nyie Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameanza. Wa yu'dhanu lil mu'minina bishafaa, na waumini vile vile. Thumma yaqulu haqq jalla wa ala kama fi sahihaini, kisha Allah aseme kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim, watatoa shafaa almalaika, Wa shafaa nabiyun wa shafaa almu'minun, shafaa ya malaika, ya manabii, ya waumini. Walam yabqa illa arhamur rahimin, na Allah peke yake ndio tobakia bado kutoa shafaa. Tunamwomba Allah na sisi atujalie tuingie katika shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahibati fillah, tunapozungumza mambo kama haya tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tutamani kupata janna, tutamani kuingia peponi. Raja ibn Haywa, kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Raja ibn Haywa. Huyu waziru wa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ni yule khalifatul khamis, khalifa wa tano katika khalifa Bani Umayya. Anasema Raja ibn Haywa, kuntu ma Umar ibn Abdul Aziz, nilikuwa na Umar ibn Abdul Aziz lamma kana waliyan ala almadina, kipindi ambacho yeye alikuwa ni gavana katika mji wa Madina. Fa arsalani yashtari lahu thawban, akaniagiza nikamnunulie nguo. Fashtaraitu lahu thawban bi 500 dirham, nikanunua nguo kwa dirham 5,000. Falamma nadhara fihi, alipoiangalia ile nguo, qala huwa jayyid, akasema hii nguo nzuri sana. Laula annahu rakhisu thaman, lau sio imeuzwa kwa bei duni, imeuzwa kwa pesa rahisi kidogo sana. Kashangaa, nguo nzuri inauzwa kwa pesa rahisi kama hii. Angalia, ya salam, maisha yalivyokuwa kwa watu wakubwa. Falamma sara khalifatan lilmuslimin, lakini alivyokuwa khalifa sasa, kisha kuwa kiongozi wa Waislamu wote, anasema Raja ibn Haywa, ba'athani liashtari lahu thawban, akaniagiza tena niende nikamnunulie nguo. Fashtaraitu lahu thawban bi khamsata darahim, nikamnunulia nguo kwa dirham 5. Falamma nadhara fihi qal, alipoiangalia nguo ile, qal huwa jayyid, akasema nguo hii nzuri, laula annahu ghali thaman, lau sio pesa nyingi, imeuzwa hela nyingi sana, dirham 5, kule dirham 5,000 hakujali. Qala Raja falamma sami'tu kalama bakait, niliposikia maneno ya Umar jana alisikitika, ilikuwa leo anahuzunika ghali. Anasema sikuweza kutamallaka nafsi yangu nikalia. Faqala li Umar, Umar akasema kuniambia mimi, ma yabkika ya Raja, ewe Raja, kipi kinakuuliza? Qult, nikamwambia tazakkartu thawbaka qabla sanawatin, nimekumbuka tu kipindi kitambo kidogo nguo zako ulizokuwa unanunua, wama qulta an, na ulosema sasa hivi. Fakashafa Umar liraja ibn Haywa sirru hadha almawqif. Umar akamwambia nataka kujua jana na leo tofauti yake nini? Waqala la Raja, akamwambia ewe Raja, inna li nafsan tawaqa, nafsi yangu mimi inatamani, wama haqaqtu shay'an illa taqat lamma huwa a'la min, haitamani isipokuwa inatamani kikubwa zaidi. Anasema ilitamani nafsi yangu ila ziwaj min ibnatu ammi Fatima binti Abdul Malik fatazawajtuha, ilitamani kuoa mtoto wa ami yangu wa mfalme nikamuoa. Kisha ikatamani ila imara, niwe kiongozi, fawallaituha, nikateuzwa kuwa kiongozi. Taqatu nafsi ila alkhilafa, nafsi yangu ikatamani kuwa khilafa, niwe khalifa, faniltuha, nikapata ukhalifa. Walana ya Raja, sasa hivi nafsi yangu Raja imetamani ila aljanna, imetamani pepo. Faarju an akuna min ahliha, na mimi natamani kuwa katika watu wa peponi. Na sisi tunatamani kuwa watu wa janna. Akhi alhabib, ama taqat nafsuka ila aljannati arrahman jalla wa ala, nafsi yako na wewe dada yangu ndugu yangu haijatamani pepo, allati fiha ma la ainun ra'at, ambayo hakuna jicho lilowahi kuona, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Man sa'ala Allahu aljanna thalatha marrat, Mtume anasema mwenye kuomba pepo mara tatu, qalat aljanna, pepo inasema Allahumma adkhilhu aljanna, ya Rabbi muingize peponi. Waman istajara minan nari thalatha marrat, na mwenye kujiomba akingwe na moto mara tatu, qalat nar Allahumma ajirhu minan nar, Na moto nasema ya Rabbi mkinge na moto. Asalullah azza wa jalla an yarzuqani wa iyyakum aljanna, namwomba Allah niruzuku mimi na nyinyi pepo. Wa an yajala khaira ayyamuna yauma an nalqahu wa huwa radhin anna, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku akikutana na sisi awe ameturidhia. Ja'alana Allahu wa iyyakum dhalika arrajul. Ahibati fillah, Omar anasema kila nililotamani nililipata. Nimetamani ukubwa nimeupata, nimetamani nyumba nimepata, na sasa hivi nimetamani janna. Allah, Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Hadha wa sallu wa sallim ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis salatu.